Mdogo wangu lakini pia kiongozi wangu wa dini Firdaus na wenzake wote kwa namna ambavyo wameweza kukutanisha hapa leo katika jambo hili jema kubwa lenye fadhila kubwa na muhimu ndani yake. Hongereni sana. Katika jambo kubwa ambalo sasa hivi tunatakiwa kulizingatia ni kuwakabidhi watoto wetu kwa Mwenyezi Mungu. Sisi peke yetu hatuwezi, serikali peke yetu hatuwezi jamani. Lakini jambo kubwa ambalo naomba kuwasisitizia ni kurudi katika misingi ya kuwatunza na kuwalea watoto wetu vyema. La kwanza ni lazima watoto na sisi wazazi tujijaze hofu ya Mwenyezi Mungu. Hivi hivi hatuwezi. Alikuja hapa kiongozi mmoja wa dini, majina bado sijashika vizuri, akasema tunapokosa utu tunabadilika kuwa wanyama. Vitendo vinavyoendelea vinaonyesha kwamba utu wetu umepungua au umetoweka kabisa. Kwa hiyo ni lazima sisi wenyewe tuhakikishe tunajawa na hofu ya Mungu, lakini pia tunawajaza watoto wetu hofu za Mungu ili waweze kuwa watoto wema. Nataka niwaambie, serikali imekuwa ikisimamia shughuli za maendeleo katika maeneo yetu, katika wilaya zetu. Maendeleo haya ni ya wananchi wakiwemo watoto wetu. Tumekuwa tukikumbushwa katika nyakati tofauti kwamba watoto ni taifa la kesho. Sasa taifa la kesho kwa watoto ambao tayari wamelawitiwa, tunapata taifa la kesho kwa watoto ambao tayari wamebakwa na tayari ndoto zao zimeshazimwa. Hatuwezi kuwa na taifa la kesho la namna hiyo.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma za ziada zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, lakini hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Maulana Allah aliyetujalia wachache katika binadamu kutambua umuhimu wa kikazi hiki, wa kikao hiki tulichokaa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ajalie kila aliyoyacha kwake, akaacha chakula yake, akaacha kula yake nzuri, akaja kula futari yetu ambayo ilikuwa ni futari ya mashaka, akayaacha mambo yake, akavunja ratiba zake, akiwemo mama yangu Mheshimiwa DC wa wilaya Mkuranga. Allah sote atujaze majazo yaliyokuwa ni mema, semeni amin. Na kila mwenye zito Allah alifanye kuwa jepesi, na kikao hiki Allah jalie kiwe ni sababu ya kusamehewa wazazi wetu waliokwisha tangulia mbele za haki. Lakini kikazi hiki Allah kifanye kuwa ni miongoni mwa asbabi mimi na wewe kuweza kupata mwisho uliokuwa mwema. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akijalie kikao hiki tulichokikaa kiwe ni miongoni mwa asbabi za kuweza kukubaliwa funga zetu, sababu Mtume anasema amepata hasara yule atakayefunga Ramadhani alafu siku ya Kiyama Allah akamsemeza na kumwambia wewe hukupata kufunga. Allah ayatusamehe madhaifu yetu tuliyoyafanza katika mwezi mtukufu Ramadhani. Allah azikubali na azipandishe daraja funga zetu. Kuwa Waislamu sote ni mayatima, yani mpaka DC ni Muislamu, mpaka DC ni yatima, kwa sababu Uislamu tumeondokewa na Bwana Mtume Muhammad. Yani kama wewe unampenda Mtume na wewe ni Muislamu, basi uelewe wewe ni yatima. Sasa hii yatima ndio ikaja kushereheshwa na Rasul mwenyewe akaja kuwabainisha yawapo yatima. Yatima ni yule aliyofiwa na baba na mama, yatima ni yule aliondokewa na mzazi wa kiume, yani baba. Wale vijana ambao wapo hapa kwa uchache wao ambao wameondokewa na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah awajalie kila la kheri, Allah awape faraja. Na wale wazazi ambao mna watoto wenu, Allah asiwafishe bila kuachia rasilimali watoto wenu, sababu yatima baada ya kufiwa na baba na mama pasi na kuachiwa lolote, hali yake inakuwa taabani, mashaka makubwa sana.
Ndugu zangu, yatima ni mtoto mwenye thamani. Mara kadhaa huwa nasema nilipata kutunga utunzi wa beti ambazo zinamueleza yatima na kushajiisha umma katika kumwangalia mtoto huyu. Beti inasema: Tumsaidie mtoto yatima aliyefiliwa baba na mama. Tumsaidie mtoto yatima aliyefiliwa baba na mama, anayeteseka kukosa kusoma, anahangaika na kulalama, anayeteseka kukosa kusoma, anahangaika na kulalama.
Naomba sasa akina mama, iwe mwisho, iwe mwisho kumpenda mume kuliko mtoto. Kumpenda mume, yule baba ana mtoto wake, kumbuka, ana mama yake, kumbuka. Mnakumbuka hilo? Utamzidi mama yake mzazi? Utamzidi mama yake mzazi? Hata ukifanya nini, kama upendo haupo, haupo. Lakini tunawaombea watupende na watoto wetu, watulee na watoto wetu, ili sasa tupate kitu ambacho kitajenga taifa letu, kulinda wale watoto kwa pamoja, kwa sababu baba akimchukia ule mtoto wako, wewe utakuwa na nguvu ya kuishi kwenye hiyo ndoa, si ndio jamani? Na kama unapigwa kupita kiasi, basi angalia uhai, ndoa ni baadaye. Awi sidhani kama ukiwa kilema ataendelea kuwa na wewe kwa mapenzi.
Kila mtu anatakiwa hesabu nafsi yake kuona namna gani ameutumia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini kama bado hakuyafanya mazuri, basi zimebakia siku chache ambayo anatakiwa yafanye mazuri. Lakini na jambo moja nataka niwaambie, tunakwenda katika sikukuu ya Idi insha Allahu Taala. Tuna familia zilizotuzunguka, tuna watoto waliotuzunguka, tuna majirani zetu, tuna rafiki zetu, tuna ndugu zetu ambao hali zao tunazifahamu, na watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kipato, basi waangalieni watu hao waweze kuwa na furaha kama familia zenu vile ambavyo zitakavyofurahia.